Kwa jina mimi naitwa Mohamed Godana, ni ndugu yake Ali Godana ambaye yeye ndio ananifuata hata kwa kuzaliwa. Mimi ninasikia chungu sana kwa kupotea kwa ndugu yangu, na ndugu hakupotea, yeye si wazimu, alichukuliwa katika kwa boma, na shida ile iliyoko ni katika ofisi yake, na hiyo ofisi mpaka saizi hatukuona mkubwa yoyote wale wanafanya naye kazi amekuja kutuelezea kama familia ya kuwa mtu wenu amepotea, na sisi tuko kutafuta kama wafanyikazi yetu. Hakuna mtu yoyote amekuja kwetu kutuambia ni A ama B. So kwa hivyo sisi kama familia tunasikitika ya kwamba mtu wetu ameenda hohehahe bila mtu yoyote kushughulikia sisi. Serikali achukue hatua dhabiti ya kuweza ya kwamba hiyo mtu iweze kupatikana haraka iwezekanavyo, na kama amekufa pia hakuna haja ya kutupia mamba, tuletewe mili tuweze kupata kujua ya kwamba mtu wetu ameuawa. Walaki shida yoyote imetokana na ofisi ya county. County atutafutie mtu wetu na atuletee haraka iwezekanavyo. Sisi tumeshinda kula, tumeshinda kunywa, wa family wanakaa wakilia, hakuna haja ya kilio na serikali zimo, tuletewe mtu wetu. Na maombi yetu kwa serikali, DCI achukue haraka action iweze kutuletea mtu wetu, kwa sababu inajulikana ya kwamba shida ilitokea katika mali yeye anafanya kazi, ana adui na watu wengine jirani, hatuna shida naye. Hakuna mtu yoyote yako na tabu naye katika community ile yeye anakaa ndani. So shida imetokana na ofisi, na ofisi ya county atuletee mtu wetu. Hiyo ndio maombi yetu kwa serikali. Yangu ni hayo. Na ofisi paka saizi hakuna mtu yoyote ametupitia kwa hiyo ofisi ya kuwa anasema mtu ni mfanyikazi wa serikali. Mfanyikazi ya serikali akitoweka, serikali kitu ya kwanza ni kufika kwa hiyo boma aseme mtu wetu alitoweka, sisi tutatafuta na nyinyi jamii mtusaidie. Hakuna mtu kama hiyo amefika kwetu kuja kutuwishawishi katika hiyo yale yalitokea. So sisi tunaomba serikali achukue hatua.
Ali Godana, Ali Godana's daughter. Babangu amefanya kazi kwa revenue recently, hajakaa sana. I think he has been in office for less than a month. Prior to yeye kutoweka, hajakuwa salama. He has been so stressed. He has been in distress, hakuli, halali, kazi imekuwa hectic. Yani kumekuwa tu na mashida mingi kazi. And ni kitu imekuwa ikifanyika openly, ni kitu watu wanajua, ni kitu imesemekana mbele ya wazee wa Gosti ya Sakuye, ni kitu amekuja akalia mbele ya wazee na akasema maisha yangu iko hatarini. I am being threatened. And as of juzi mpaka wa leo hajarudi. And we are so saddened, we are very stressed. Tunasikia vibaya sana because this man has been working with the government for the past 15 years. Amekuwa civil servant for the past 15 years. Amefanya na government ya Doyo, amefanya na government ya Kuti. Leo ako kwa government ya Guyo. But as of now, no one, hakuna mtu anafanya kazi na yeye amejitokeza mbele yake, mbele yetu sisi kama familia akasema poleni sana, tunashughulikia baba yenu. No one. Hakuna mtu amejitokeza. Ako na workmates ama hana? Si ako nao? Hakuna mtu amejitokeza mbele yetu mpaka saa hizi, because sisi watu wa nyumbani hatujaona baba yetu. Nyinyi watu wa kazi, mambo imekuwa ikiendelea. Kujeni mbele yetu mtuambie nini imekuwa ikifanyika. We need answers. We as family, we are so stressed. Tuko na mtoto mdogo less than a month. Baba yetu ni mgonjwa. My father is diabetic. Baba yangu ako na pressure. We just want answers. At least hata kama hamtatupea immediate answers, basi si mtusaidie kupata majibu. Mbona hakuna mtu anatusaidia? We want involvement. Sisi tumeng'ang'ana kutoka jana. Tumeng'ang'ana. We have gone everywhere. We have even held a very peaceful demonstration. And yet we are not getting any answers. Tumengoja. Hiyo nini revenue office iko open. Mbona mnafanya kazi kama mkubwa wenu amepotea? Mko na nguvu gani ya kuingia ofisi? Why are you still in office working? Mnafaa kufunga hiyo ofisi. The suspects, kuna a list of suspects mzee alikuwa amesema previously. Even with communicating with family members alikuwa ametaja. We have given out the list of suspects. We want them to be reprimanded as soon as possible. We want them to have a sit down. Tunataka waulizwe maswali. We want investigations to begin because we are wasting time na hii ni maisha ya mtu.
That's all I have to say. Bwana Governor, wherever you are, I know you will see this. Ninajua sana, Madam Senator, your women rep, tafadhalini, I have never stood in front of you politicians to beg for anything. Lakini today I am begging for my father's, I will not call it release because I do not want to say he has been abducted. We don't know where he is. Tunataka kusaidiwa tupate baba yetu. That is all I'm putting across. You are a father, you have a son, you are a mother, you have daughters. Unajua kilio yetu, unasikia uchungu yetu. Tusaidieni kutafuta baba yetu. That is all we have to say.
Wacha tuachie DCI aende angalie na waombe kama kuna majirani ambayo wako nayo. Ile kitu tu inashangaa kama alikuwa amejua kuna hali ya tashwishi kwa usalama wake, pia angechukua tahadhari ya aidha aweke watchman ama bawabu ama mlinzi wa mlango ama aweke CCTV, ingekuwa inatusaidia kufuatilia vile alikuwa ame express hatari kwa maisha yake. DCI wako hapa. Nafikiri mara mingi hapa wakaaji wa Isiolo huwa tunalalamika kwa mambo ya uchunguzi, lakini ninafaa tuelewe kwamba ni muhimu tushirikiane na polisi ndio wafanye uchunguzi. Ikiwa tutapayuka payuko huko nje ama kuongea mingi, hiyo haiwezi tusaidia. Wale marafiki zake, kwa sababu hii ni kama ni wale walikuwa karibu na yeye ndio walikuwa pengine wanamtatiza kwa kazi yake. So hapa hata mwenye kubisha mlango pengine wanajuana, alikuwa anajua sauti yake ndiye akafungua. So hawa ni watu ambao ni wa karibu sana kwake, eh? Na hata tukisema pengine hata wale ambao wamehusika wako karibu na sisi hapa saa hii vile tunazungumza. Na hata tukiandamana pengine ni wao ndio wako mstari wa mbele kuandamana. Sasa utajua ni nani? Huwezi jua. So hii maandamano haitatusaidia. Ile watu ambao tunalenga kwa uchunguzi ni wale watu wako karibu sana, pengine hata ni marafiki wake ambao wanakulanga pamoja. Sasa hatuwezi jua. So hata tuandamane, pengine wako mstari na kutuletea confusion. Tumeona kumekuwa na maandamano hapa kutoka kwa jamii ambao wanalalamikia kwamba kuna mmoja wa officer wa county government ambaye ni kama alipotea kuanzia juzi akiwa kwake nyumbani, kwamba alikuwa anapumzika kwake katika kifuli ya gari jioni saa 11, na akiwa ametulia akiwa peke yake, bibi yake alikuwa amerudi ndani ya nyumba na watoto wake. Kukawa kuna ile doorbell imelia, kuna mtu alifinya ile switch ya mlango na ye mwenyewe akaenda akafungua mlango. So kufungua mlango hakuna shahidi yote ambaye aliona ile kilitendeka. So baadaye bibi yake akashangaa mlango iko wazi na mwenye nyumba haonekani, alikuwa ametoweka. Akangojea mpaka saa 1 hivi haonekani, mpaka saa 4 ndio sasa akaanza kupiga simu kwa marafiki zake, akawa hajulikani mahali alienda. Na ni kwamba simu yake alikuwa amewacha kwa nyumba iki charge kwa sababu ilikuwa imesimika. So ndiposa sasa kuanzia jana watu wakajitokeza kwenda kulalamika kwa record statement kwa polisi na kwa DCI. So DCI leo kuanzia jana walienda kuanza kufanya uchunguzi kufuatana na hiyo statement ambayo iliandikishwa, na sasa ni uchunguzi kumtafuta mahali aliko ndio imeanza. Na kwa vile hakukuweko na mwenye alishuhudia, Ni wale marafiki zake watusaidie sasa kuandikisha taarifa kwa DCIO. Kuna baadhi ambao wamerekod na kuna wengine bado hawajaandikisha hiyo taarifa kwa DCIO ndio aanze kufanya uchunguzi. So tungeomba wale ambao nafikiri tumekaa kwa ofisi yangu na baadhi ya wasee ambao walikuwa wameongea, na ni kwamba alikuwa ameonyesha kwamba maisha yake ilikuwa hatarini, na kwamba walikuwa wamekubaliana na hao wasee kwamba ataenda kuandikisha taarifa kwa DCI. Ali Godana alikuwa director wa revenue kwa county government, na kidogo alikuwa sijui na tofauti na wenzake pale kazini. So uchunguzi italenga kujua kama amepotea, alipotea akaenda wapi. Ni bahati mbaya kwa vile alikuwa amewacha simu kwa nyumba ikicharge. So ile kitu tunaomba tu ni wale washahidi kama wako watupatie taarifa ili tuweze kufuatilia mienendo ya huyo director wa revenue. So nafikiri kwa sasa ile kitu tutasaidiana ni tukue na utulivu, tupatie nafasi, kwa sababu tukifanya maandamano haitatusaidia. Ile itatusaidia ni tutumie hii simu yake, kwa sababu nasikia familia wanatuambia alikuwa kwa simu kila wakati na kazi yake ilikuwa imekuwa mingi. Wakati alipostiwa ama alihamishwa, alipata uhamisho kwa ile kitengo ya kuwa director wa revenue. So nafikiri hapo kulikuwa na tofauti na wenzake ambaye alikuwa ameexpress kwa wale wazee ambao walikuwa wamekutana na wao, na akaonyesha kwamba alikuwa na wasiwasi kwamba kuna pengine watu wengine ambao wanaweza kuwa na lenga kumdhuru. So ni ile tu tusaidiane sasa, tujue, tutafute mahali yako, na ile kitu itatusaidia ni tutumane hiyo simu iende iangaliwe kama kuna ambao walikuwa wamemuongelesha ambaye ni akina nani. So kwa sasa ni vigumu kujua mahali yako. So tumsaidie our DCIO aweze kufanya uchunguzi wake ili aweze kujua mahali hako.
Tadicha, mimi ni mwanaharakati. Leo kama kikosi cha wanaharakati tumeleta familia hapa kwa ofisi ya DCC. Tuna complain about abductions. Isiolo abductions zimekuwa nyingi sana, zimepita kiwango. Leo tunazungumzia mzee kwamba anaitwa Ali Godana, alichukuliwa kwake nyumbani masaa ya jioni. To date, serikali kuu haijazungumza ikasema ni nani yuko naye ama yuko wapi. County government hawajatoa statement kusema ni sisi tunajua mahali yuko ama tunamtafuta. But our message kama human rights defenders from Isiolo, tumechoka na abductions, tumechoka na watu kuchukuliwa ovyo ovyo. Our demand is very simple. Kama Ali Godana amekosea, afikishwe mahakamani. Kama hajakosewa, arudishwe kwake nyumbani. Sisi tunataka kumuona alive and kicking. Mzee alikuwa anafanyia serikali kazi na serikali ya kaunti iwajibike pia imtafute. Na sisi kama wanaharakati tuna condemn any abduction cases in Isiolo na nchi mzima. Serikali ya Mheshimiwa Ruto ilisema itamaliza abduction cases, but bado zinaendelea. Swali kubwa kutoka kwa wanaharakati, mpaka lini mtachukua viongozi wetu ama mtachukua watu mkiwaficha?